Asante sana Mwanazuma Online TV na karibu katika habari hizi za michezo pamoja na burudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuweza kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nikuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia ukiweka maoni yako, sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa kuandika Zuma Media, basi utapata kurasa zetu pale na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka pale, na wewe pia utakuwa mchangiaji ambaye unaweza kuweka maoni yako na ukishare pia inakuwa inavutia na kupendeza zaidi, lakini pia ukilike mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa sana na kuu ambayo nimekusogezea mezani kwetu, lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari imekwisha kuanza mbio zake za kuwania ubingwa katika michuano mbalimbali, lakini pia hususan katika michuano ile ya nyumbani ama Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tayari wao wamekwisha kucheza mechi mbili na kuweza kuvuna alama 6 huku wakiwa na magoli 7, ambapo mechi ya kwanza waliweza kushinda mabao 3 dhidi ya Tabora, lakini mechi ya pili waliweza kushinda mabao 4 dhidi ya Fountain Gate. Sasa hilo sio kubwa sana, kubwa ni kuhusiana na viwango ambavyo wachezaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakivionyesha, hususan wachezaji wapya ambao waliweza kusajiliwa rasmi kabisa katika msimu huu wa mwaka 2024 2025, mara baada ya baadhi ya wachezaji wa zamani ama wale ambao walikuwa wakitumikia klabu hiyo misimu iliyopita kuweza kuachwa rasmi. Katika msimu huu wa mwaka 2024 2025, Simba imeweza kuanza kwa kishindo na kiungo mpya Deborah Mavambo ambaye anaonekana kuwa mchezaji mwenye kipaji cha kipekee ambacho kimeibua matumaini makubwa miongoni mwa mashabiki wa klabu hiyo, ambapo Mavambo sasa ambaye aliweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi akitokea Mutondo Stars ya pale Zambia amewavutia wengi kutokana na uchezaji wake wa hali ya juu katika nafasi ya kiungo wakati. Mavambo ameonyesha uwezo mkubwa wa kudhibiti mchezo katika uwanja ama katikati ya uwanja, akionyesha umahiri katika kugawa pasi sahihi na kuokoa mipira. Lakini mbali na kuwa na uwezo wa kuunganisha safu ya ulinzi na mashambulizi, pia ameonyesha kuwa na kasi na nguvu zinazomwezesha kupambana na wapinzani wake kwa ufanisi mkubwa, na ni dhahiri kwamba Mavambo ama Fernandez Mavambo ama Disconnector wanamuita hivyo, ameanza kutengeneza jina lake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku akiwapa mashabiki matumaini makubwa ya kuweza kutoa mataji kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Katika michezo ya awali ya ligi, Mavambo amekuwa na mchango mkubwa kwa timu akicheza kwa nidhamu na kutekeleza majukumu yake bila ya makosa, tofauti na viungo wengine ambao wamekuwa wakitumikia nafasi hiyo. Uwezo wake wa kusoma mchezo na kufanya maamuzi sahihi uwanjani umefanya kuwa kipenzi cha mwalimu ama cha kocha Fadlu Davids, ambaye anaonekana kumwamini zaidi Mavambo Fernandez katika nafasi yake hiyo ya kiungo wakati. Mafanikio ya Mavambo yanamweka katika nafasi nzuri ya kuongoza safu ya viungo wa Simba Sports Club, nafasi ambayo awali ilidhaniwa itachukuliwa na wachezaji wazoefu. Jambo hili linaashiria kwamba Mavambo anaweza kuwa na nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza, hali ambayo inaweza kuathiri nafasi za wachezaji wengine kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Wachezaji kama Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin ambao wanaweza kukumbwa na ushindani mkali kutokana na uchezaji bora wa Mavambo, huku Ngoma ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika mechi za ligi za kimataifa sasa anakabiliwa na changamoto ya kuweza kuboresha kiwango chake ili kuweza kudhibitisha thamani yake katika timu ya Simba. Lakini Mzamiru Yassin ambaye ni kiungo muhimu kwa timu anahitaji kuimarisha pia kiwango chake ili kuhakikisha kuwa nafasi yake haiathiriwi na kuibuka kwa Mavambo ama kutokeza kwa Fernandez Mavambo. Ingawa Kanoti tayari amekwisha kuondolewa katika kikosi cha Simba, mchango wake uliopita umekuwa sehemu muhimu ya historia ya timu, na mabadiliko haya yanaweza kutoa fursa mpya kwa wachezaji waliopo ambaye ni Mavambo sasa, Fabrice Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin, ingawa mpaka sasa Mavambo anaonekana kuweza kukaa kwenye nafasi hiyo vizuri zaidi na ameendelea kuaminika na mwalimu ama na kocha mkuu Fadlu Davids. Lakini mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakimpongeza Mavambo kwa uchezaji wake bora na wengi wanamuona kama mchezaji wa kuaminika kwa sasa na kwa siku zijazo kutokana pia na kuwa na umri mdogo, na hii imezua maswali kuhusu hatma ya baadhi ya wachezaji wa zamani ambao wanakabiliwa na ushindani mkali katika nafasi zao kutokana na ufanisi wa Mavambo. Kama Mavambo ataendelea na kiwango hiki cha uchezaji, kuna uwezekano mkubwa wa kuendelea kuaminiwa na mwalimu Fadlu Davids katika michezo muhimu, jambo ambalo linaweza kumweka benchi kiungo mwingine yeyote ambaye hakuwa na mwanzo mzuri kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025. Na kwa sasa ni wazi kwamba Mavambo ana nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuongoza safu ya viungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa mwalimu Davids amekwisha kuweka mtego wake wa kuhakikisha kwamba anawachezesha wachezaji hawa ili kuona ni nani aliye bora zaidi, ingawa kitakwimu mpaka sasa amekwisha kutoa nafasi kubwa zaidi kwa Fernandez Mavambo, huku akimtizama Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ili kuona ni nani ambaye basi anaweza kuwa anaongoza safu hiyo ya kiungo. Simba Sports Club imekuwa ikijivunia kuwa na safu ya viungo wenye uwezo mkubwa, na ujio wa Mavambo sasa unaonekana kuongeza nguvu na ushindani zaidi, na hii inaaminisha ama inamaanisha kwamba kila mchezaji atalazimika kuonyesha kiwango cha juu ili kuweza kuhakikisha ama kujihakikishia nafasi yao katika kikosi. Kwa mashabiki wa Simba ni kweli na ni dhahiri kwamba msimu huu unaahidi kuwa na ushindani mkali na mkubwa na matokeo mazuri kutokana na mchango wa wachezaji mbalimbali ambao wameweza kusajiliwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, akiwemo mchezaji huyu ambaye tunamzungumzia ni Deborah Mavambo. Mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya, lakini pia wachezaji wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wanamwaminisha mwalimu kwamba wao pia wana kiwango kilicho bora. Fabrice Ngoma ameimbwa sana msimu uliopita, amecheza nafasi hiyo vizuri sana, lakini kwa sasa ameletewa changamoto mpya kutoka kwa Deborah Fernandez Mavambo ambaye kwa sasa ameonekana kuaminika na mwalimu na kumpatia kazi ngumu zaidi Fabrice Ngoma kuhakikisha kwamba anacheza kwa ustadi mkubwa ili kuweza kumshawishi mwalimu kuendelea kumbakisha hata baadaye pale dirisha dogo litakapoweza kufunguliwa. Asante sana Mwana Zoomer Online TV, wewe ambao umechagua kituo hichi kilicho bora kabisa cha matangazo, nikushukuru sana. Wewe ambao umesubscribe na kugusa alama ya kengele, nikushukuru zaidi. Lakini wewe ambao hujafanya hivyo pia nakushukuru sana kwa utazamaji wako, lakini pia hakikisha umebonyeza subscribe alafu unagusa alama ya kengele ili usikose zile taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia ukicomment, ukilike, ukishare, sisi tunafurahi zaidi. Lakini na comment yako pia moja kwa moja tunaweza kuisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X wanaita hivyo kwa sasa. Kwa kuandika Zoomer Media utapata pale taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka na utaweka comment yako moja kwa moja na sisi tunachukua maoni yako na kuyafanyia kazi. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema kabisa, nikutakie Alhamisi njema, baki salama, usiache kushuhudia mechi itakayopigwa, mechi ya kirafiki itakayopigwa siku ya Jumamosi ni Simba dhidi ya JKT. Basi mechi hiyo tutakuwa tunairusha mubashara kabisa, na usiache kutufuatilia. Cha msingi hakikisha umesubscribe na kuigusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ama uwe wa kwanza kupata ile alert ambayo inakuonyesha kwamba tumefanya jambo hapa Zoomer Online TV. Hii ni Zoomer Online TV.